Oya. Alafu mbona sikuelewi elewi leo? Kwani vipi?
Navuta bangi.
Umevuta nini?
Bangi.
Umevuta bangi?
Eh.
Umevutia wapi?
Chooni.
Nzuri eh?
Eh.
Haya, hongera eh.
Haya.
Mie bado nataka kuongea ongea na wewe bwana, hebu tulia bwana. Usiwe na haraka bwana.
Sando yangu naipeleka wapi?
Ngoja niyamwage haya maji alafu nitarudi. Nataka kuongea na wewe.
Jamani.
Na wewe. Ah, wewe tulia bwana. Maji ni yangu. Hayana shida yoyote. Eh? Haya maji yapo tu hapa. Usiwe na pressure. Tunachotaka ni kupiga story. Eh. Sisi tunapiga story mpaka asubuhi. Ah, wewe haraka yako ya nini? Bomba langu. Haya maji ni bure, sio kwamba unalipia. Haraka ya nini? Bomba langu. Ulipii kitu hapa. Haraka ya nini bwana? Uko na tajiri PDG mwenyewe bosi.
Kwa nataka kusema nini?
Mimi nimekupenda ndaka nkuoe, sina mke jumba lote hili. Unakunywa maji tu, maji hajawahi kukatika na matanki.
Naomba unielewe Uncle Jani. Mimi ni mke wa mtu. Siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Sasa mimi
Usiniforce nifanye vitu.
Unawaza nini? Mimi nimesha kuelekeza unavyotaka kuolewa, mdogo wangu. Uangalie saizi za suruali. Ukiona mwanaume anavaa suruali skin tight au vimodo songea wanaita kanchubani, usiolewe penyapo shida, upiliki.
Ndiyo dada.
Shida kabisa. Lakini ukiona mwanaume anavaa suruali ya kitambaa ambayo saizi ya kati, asilimia kubwa wanavaa walimu na makatekista. Olewa haraka, venye ndoa zinadumu kwa sababu wale watu ni watulivu. Yaani hao ndio mahusband matilio. Umesikia mwanangu?
Ndiyo dada.
Lakini ukikuta mwanaume anavaa suruali ya jeje, uimanyi suruali ya jeje pekozi juu nibanie chini niachie kama alizoimba kwenye jeje yenyewe ile amevaa Diamond zile zenyewe zile suruali zile, wanaume kama vile hawatulii upiliki, zinapitisha hewa suruali za jeje.
Ndiyo dada.
Uzimanyi suruali za jeje, usije ukaolewa na mwanaume anayevaa suruali ya jeje pekozi, uzimanyi. Lakini ukikuta mwanaume anavaa kadeti, utakula la maisha yako yote, lakini ukubali kusimwangwa. Asilimia kubwa wenyewe ndio.
Ndogo yangu ile mimi saruni nimenyolea buku 2, wameniachia chenji, ndo nimeagiza misosi hapa nikazie swaumu kidogo. Ehe, wamekunyolea shilingi ngapi? Buku 8.
Mungu braza mwacha mahindi vitu vidogo.
Dogo, nywele gani za kunyolea buku nane, mdogo wangu, na kichwa kikubwa kuliko mimi? Ah, ndio unapoferi mdogo wangu, bisho utakuwa buku 8.
Ngafu hapa.
Sasa nini cha ajabu, nywele zile zile. Ona kwa sababu sioni walipochonga timba, nywele imekaa hivi hivi, labda kama kuna maajabu kisogoni huku. Hey, sasa mbona na kisogoni wamekuacha vile vile? Mdogo wangu naferi sana. Na buku 2 lilobaki ukafanyia nini? Nilimpa tipu mane dada wa saruni. Mimi hela iliyobaki nikaagiza misosi.
Yes.
Ngoja nikazie swaumu hapa. Hey, bora umeagiza misosi brother. Bora nimeagiza. Utaamini urambi kitu. Weka hapa, sogeza huko. Ndio nilizoagiza. Nisema ziwe.